Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi baba na nabii nyingi sana. Unabii wa kwanza baba, nikiwa kwenye ile hema la zamani.
Aha.
Mimi baba nitolee unabii baada ya kunifungua, nilikuwa kwenye vifungo vikali kweli kweli. Baada ya kunifungua akanambia, naona Mungu akitenda mambo makuu kwako. Kwanza Mungu anakufanya unakuwa unarudishiwa vitu vyako vyote, alafu utakuwa tajiri. Kwa kweli baba, mimi sijui nisemeje, yani hata siwezi kuongea. Mimi watoto wangu wanasoma, sijui hela inatoka wapi. Mimi mwenyewe najisomesha, sijui hela inatoka wapi. Yaani hata nikiomba kitu kidogo tu, nikisogea hapa hela zinakuja. Unabii wa pili, baba alinitabiria kuwa na gari. Nilikuwa na gari nyingine ndogo, akanambia naona Mungu akikupa gari 2017 18. Kweli nikaa na gari nyingine. Kabla hatujahama kwenye ile hema la zamani, aliniita akanambia mimi naondoka hapa, lakini naona Mungu naona ukija yani akanambia wewe utakuja kukaa kwenye hii madhabahu.
Ukija kukaa hapa.
Na akanambia hapa utajenga nyumba. Nilijiuliza sana. Lakini baba pale anambia usijiulize kwamba hela utapata wapi. Nyumba utajenga na utakaa hapa. Nilimshangaa sana Mungu. Sasa hivi ninavyoongea hapa, wale watu wa Goba mnaopita pita kule mnaiona nina nyumba tena kubwa. Kwa hiyo hivi mpaka ninavyoongea sasa hivi ile nyumba nimeshakijenga nyumba yangu pale tena kubwa tu tena nzuri.
Umeshakajenga kale ghorofa pale.
Leo nahisi inapigwa mabati juu. Kwanza mimi akili yangu haijafanya, yani sihangaishi hata akili yangu. Ikifika mahali hela imeisha, mimi naenda pale madhabahuni.
Aha.
Namwambia Mungu, hii nyumba si unaijenga pale pale tulipoondoka.
Pale pale tulipoondoa mazao.
Namwambia, narudi hapo namwambia Mungu inahitaji hela sasa ya kufanya kitu fulani.
Unarudi hapo. Nataka hela ya kufanya kitu fulani.
Yeah. Namwambia kabisa nataka hela ya kufanya kitu fulani.
Aha. Aha.
Yaani baba, siku mbili zinakuwa ni nyingi. Hela zinaingia. I don't know zinatoka wapi, ila hela zinaingia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo unaniambia ile ghorofa unaipaua leo. Jamani huyu Yesu Bwana.
Nabii mwingine wa mwisho baba alikuwa ananitabiria hapa hapa, akaniambia naona Mungu akiinua maduka yako.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana kwenye maduka yangu tena nimeongeza lingine moja ambalo sikuwa nalo na vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unabii wa baba kwa kweli unatimia ukiuamini na ukiamini mtu mwingine anavyopata ukafurahia, Mungu anafanya na kwako.
Amen.